Salvation and fruitfulness. Salvation and fruitfulness. Wokovu na kuzaa matunda. Wokovu na matunda ya wokovu. Mungu anapima matokeo yetu ya wokovu kulingana na ule muda ambao tumekaa kwa wokovu. Na Mungu hutaka tuzae matunda. Haiji tu matunda baada tu ya kuokoka, but there is a frame time of which the Lord Jesus Christ expects yields from any saved person, from any born again person. Anatarajia matunda kutoka kwa mtu yoyote aliyeokoka. And most probably between 3 years and above, kama hujazaa matunda, then the Lord God connects his grace, disconnects his grace from you. Utabaki tu kuwa umeokoka, but there is certain level of grace Mungu atatoa kwako. The time of salvation, kuna wengine utapata immediately after being born again, anajazwa na Roho wa Mungu, anafanya evangelism, anafanya evangelism, anafanya evangelism, anatoa, anatumika kanisani, but anaenda anafika mahali the graph, because the graph of salvation haianzi juu, inaanza chini, at least somewhere not 0 but 5, inashoot inaenda mpaka kitu kama 15. Alafu ikifika hapo unaona inaanza kurudi tena, inarudi, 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 na usipokuwa careful inaweza kurudi mpaka negative. Ndiposa unasikia anauliza Yesu Kristo, upendo wako wa kwanza uliuachia wapi? Yoyote anayeokoka, immediately ukiokoka tu, when you are filled by the power of the Holy Ghost, unakuwa fire na una shoot, unaenda juu katika kutumika katika huduma, unapatikana kila mahali. Ukiambiwa hivi mara moja, ukifanya hivi mara moja, ukifanya hivi mara moja, ukifanya hivi ndiwe wa kwanza unapatikana. Lakini inaenda inafika mahali inakuwa stagnant, alafu inaanza kurudi chini. If you will not be careful, hapo ndio unasikia maandiko yanasema ukengeufu. Sasa hapa naongea about salvation and fruitfulness. And if we will not provide fruits, maana matunda, moja ya matunda ya wokovu ni nafsi zingine kuokoka. Kuna taji inayoitwa taji ya fahari. The crowns are seven. Seven crowns. Taji isiyoharibika, taji ya fahari, taji ya kulilinda kundi ama kulitunza kundi. Hizi zote ni taji. Kuna taji ya kwanza, taji ya pili, taji ya tatu, taji ya nne, taji ya tano, taji ya sita na taji ya saba, taji ya uzima wa milele. Lakini moja kati ya zile taji ni taji ya fahari. Paulo anasema fahari yangu ni nyinyi kwa sababu ya wokovu. Bwana atakapofunuliwa, watu watasimama nyuma yako wakisema, nimemjua Yesu Kristo kwa ajili ya huyu, nimemjua. That's how we account for our Gifts and salvation. Now salvation and fruitfulness. Wakati Bwana haoni matunda kwako, hautumiki kanisani, hautoi, haufanyi uinjilisti, hakuna chochote ambacho unafanya, you are dormant, you are stagnant, you don't give anything to the Lord God. Hauna faida kwa ufalme wa Mungu, na kwa sababu hauna faida, then the Lord God disconnects you with his grace. Wewe unafahamu kwamba moja katika hukumu ambayo utahukumiwa, tutahukumiwa nayo ni kutosoma Biblia. If you don't read the Bible, you will face it because you will have to be answerable. Ndiposa mimi mara nyingi huwa I don't want to quote the Bible because you may quote it wrongly. And the enemy we are fighting knows the word of God more than the way we know it. Sasa unaweza kuliquote kwenye huo ufalme mwingine if you have not quoted it rightly. Manake maandiko yanasema ukifika katika lango la mbinguni halifunguki, haina. Maana lango ni Yesu Kristo. Sasa unapofika, utakatifu wako ndio Yesu atajitenga uingie. Inamaanisha kama hakuna utakatifu ndani yako, basi lango halifunguki. And the first person to come is the accuser. Sasa akifika hapo na ako na Biblia, wewe usifikirie shetani anaogopa hiyo Biblia, aogope ako nayo na ndio hukumu nayo. Mchungaji wako hakukwambia hii. Bwana Yesu asifiwe. Let's read in the book of Luke chapter 13 verse 6 to 9. Luka 13 6 mpaka 9.
Inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi. Mstari wa 9 unasema, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akatoa parable ama fumbo ama mfano wa ufalme wa Mungu na watu wa ufalme wa Mungu waliokoka. Akasema mtu mmoja alipanda mtini na akaenda akiuangalia akiwa ameweka mfanyikazi wa kuangalia. Lakini mwaka wa kwanza akaenda haoni matunda. Mwaka wa pili akaenda haoni matunda. Mwaka wa tatu akaenda haoni matunda. Akaamuru msimamizi wa hiyo shamba aukate, maana hauzai kitu. Lakini msimamizi akasema, Bwana, tusiukate, wacha kwanza niupalilie, niweke mbolea ama samadi. Ukizaa vyema, usipozaa basi ndio tuukate. Do you know the person who is defending you? The Lord God sees nothing from you, but Jesus Christ through the power of the Holy Ghost anasema, Baba, mpe nafasi kidogo, huenda vile anahubiriwa ataanza kutoa, huenda vile anahubiriwa Ataanza kuhubiri na yeye wengine waokoke. Huenda ikiwa hatafanya, basi sasa ndio umukate. If he will not yield, if he will not give any produce, then you can cut him, you can disconnect him or her from you. There are so many registers in heaven. Apart from the book of life, there are registers. Ukiangaliwa kwa utoaji, hauko. Kwa kuhubiri injili, hauko. Kwa kufanya kazi kanisani, hauko. Kila huduma, hauko. Kwa uimbaji, hauko. You are not yielding anything in the kingdom of the Lord Jesus Christ. And he will disconnect us. Hebu muangalie jirani yako, kuna matunda anazaa. Because immediately ukipewa kipawa, usipokifanya, ndipo utapata mimi mara nyingi sana huwa niko very careful na huduma ya mtu. Isipotumika huwa nasikia kuumia, kwa sababu one day, one time, he will stand before the throne and he or she will be answerable. Sasa unapozuia kipawa cha mtu, unahatarisha wacha maisha ya huyo mtu, hata yako wewe unayezuia. So everybody must make maximum use of the gifts of the Holy Spirit in you. If it's giving, give. If it's preaching, preach. If it's teaching, teach. Kama ni kuja hapa na usafishe, safisha kana kwamba hautasafisha tena. Je, kuna matunda yanatoka ndani yako? Kwa maandiko anasema, na Bwana akasema kwamba ukate, lakini mtetezi. Oh my God, if it were not for the Lord Jesus Christ. Juzi nilikuwa ninauliza, kwa nini Yesu Kristo alipopaa alikaa mkono wa kuume wa Mungu Baba? Why? Ama amekaa mkono wa kushoto? Kwa nini? Kwa nini amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba? Alishinda ndiyo, lakini kwa nini amekaa mkono wa kuume? Lakini Stefano naye anasema namuona Bwana amesimama. Kwa nini Yesu alisimama? Why is the Lord Jesus Christ seated on the right hand of God? Why? Yes, he won. He's a victor. He raised from the dead. But why is he seated on the right hand of God? Unaweza kuja kiasi tu, mtumishi wa Mungu, dakika moja tu. Acha niwaambie watu wa Mungu, inua mikono yako umpigie makofi Yesu Kristo. Piga tu. Alafu nitakwambia kwa nini unapiga. Pigia makofi damu ya Yesu Kristo. Pigia makofi msalaba wa Yesu Kristo. Piga tu. Amen. Sasa hivi ndivyo mbingu ilivyo. This is the sun. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwingine ambaye ana hasira kuu. Lakini Yesu Kristo akiwa amekaa, wakati ambapo Baba anainua mkono kuharibu ulimwengu, Yesu anasema, Daddy, give them time. That's why I went to the cross and shed my blood. The blood of Jesus, the marks of the nails on the cross, draws attention to the Lord God. Wakati Bwana anainua mkono kuharibu ulimwengu, Yesu anasema, Baba, wape nafasi, Leave this matter to me. I'll handle it till the time when I'm through with it. I'll present them blameless. Kwa nini Stefano anamuona amesimama? Anamuona amesimama kwa sababu wakati anapigwa mawe, Yesu anakasirika. When you are being tortured because of his word, because of gospel, the Lord Jesus Christ cries. When you are undergoing trials and temptations because of the world, watu wanakubeza, unadharauliwa kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo. Yesu analia. Lakini wakati Mungu ghadhabu yake inapoinuka, Yesu Kristo anasema, Daddy, Daddy, Daddy. He is ever pleading mercy from our Father because of us. Thank you, man of God. He is ever. Ndio maana maandiko yanasema ni mwombezi wetu, kuhani mkuu. You never know. Ungekuwa umeisha, ningekuwa nimeisha, ulimwengu ungekuwa umeisha. But because of the Lord Jesus Christ and the work of the cross, we are still alive even today. Wewe ni wa maana, kisa tu ni haujaelewa. Ndiposa mara nyingine nikafundisha hapa nikasema, mtoto wa mfalme akipewa Prado, unaona anasema daddy, daddy, daddy. Sasa mimi nataka ile Mercedes Benz, daddy, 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 daddy. Lakini mfanyikazi akipewa hata kaviti, atakapeleka tena kwa heshima, hata akifika Kongowea sokoni, kakiguswa kidogo nasikia sasa, usiguse gari yangu. Na ni kaviti. Lakini mtoto hapo akipewa hiyo Benz anaenda kulewa nayo Bob's, anapiga, halafu anapiga simu anasema, that's how we are. If we shall not yield, then the grace of God will be disconnected from us. Let's read the book of John chapter 15 verse 8. Wewe ringa tu na hicho kipawa chako. Usikifanyie kazi, but one day somewhere you will be answerable. Wewe unaisoma kama ambaye ni taarifa ya habari hapa kwa Biblia. Anasema akampa talanta 5, akampa talanta 1, halafu akarudi ile talanta 1 akasema nimeichimbia nikaizika. Hata hiyo yako unaichimbia unaizika, hauzai matunda. Sikiza nikwambie, there is a time, a time is coming. Anasemaje?
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Inamaanisha usipozaa basi wewe si mwanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini tunapozaa matunda, Baba hutukuzwa sana kwa vile tunavyozaa sana. Shuka hapo chini verse 16.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema si nyinyi ambao mlinichagua. Wewe unaweza kusema wewe ulimchagua Yesu Kristo, hukumchagua, ni yeye ndiye alikuchagua. And he called you with a purpose. Si nyinyi mlionichagua mimi, mimi ndio niliowachagua nyinyi ili muende mzae matunda. Najua injili huipendi maana umezoea nikwambie utabarikiwa utapanda ndege. Kabla upande ndege you have to be productive. Itakuja baadaye injili ya kununua ploti, lakini hii kwanza ni kile kipawa ulicho nacho ambacho Bwana ameweka ndani yako. Anasema si mimi ambaye nimewachagua, si nyinyi mumenichagua mimi, Mimi ndio nimewachagua nyinyi ili muende mzae matunda. If you read the book of Jeremiah chapter 1 verse 5, anasema hata kabla sijakuweka kwa tumbo la mama yako, kitambo utoke nilikuwa nimekutakasa ili uwe nabii wa mataifa. It's the Lord who called Jeremiah. It's the Lord who called you and me. In the book of Isaiah chapter 6, anasema nitamtuma nani? Isaiah anasema mimi hapa nitume. Wewe unasema Bwana nitume, ama watu naimba tu. Yaani uko kanisani mpaka leo umeokoka, uko na miaka 6, lakini bado unasema akiniita taiti. Yaani hujaitika bado. You have 6 years in salvation. Lakini watu wa Mungu mara nyingine wanasema sio ati ni vibaya huo wimbo, kwa ni wimbo ulitungwa na huyo mtu, si ni kweli? Lakini wewe ambaye tayari uko kanisani, unaamini Bwana bado hajakuita? You still need a second call. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Are we still expecting another call? Ama tunamsumbua Yesu Kristo? Anataka ufanye hivi na wewe unataka ukae kwa kabiashara kako. Anataka uende hivi na wewe unataka urudi hivi. Anakwambia wachana na hivi. Anakuongelesha kwa ndoto, anakuongelesha kwa maono. Hata ukianza kuomba nguvu za Mungu zinashuka. Unanena kwa lugha hausikii, mwingine anasikia, anasema Bwana yule mnayemsikia. Yeye kuna wengine unajua anaelewa lugha hata kama haneni na lugha. Wakati unaanza ribo sayareke sharabasaraka, yeye anakusikiza kabisa, anajua Bwana anakuambia 1 2 3, lakini wewe haushiki. Bado unajivuta tu unaenda kando. Amekuonyesha kwa ndoto huko kwa shamba kubwa mahindi yako tayari, lakini wewe bado unasema na sasa biashara yangu jameni. You are still expecting a second call. Ile umereceive is a reverse call. You are still expecting another call. Listen to me. When I talk about calling, it's not about ministering alone. It's about working for the Lord. 3 W's: worship, word, and work in the house of God, so that we may be fruitful. Tuzae matunda. Hebu muangalie jirani yako, muulize kipawa chako ni nini? Kate ni hufui, kate ni hufungi, kutoa hutoi, kanisani huji, Jumapili mpaka Jumapili, ukija ni saa 6, unataka tu sifa peke yake, zikiisha uko nje. Deliverance ikianza, tunakutoa mapepo maana hata neno hutaki. Ibada tu ikiisha, sifa zikiisha, uko kwa viazi. Ukitoka kwa viazi, deliverance ikija, ukianziwa deliverance, unatapika viazi vyote. What is your call? Read Matthew chapter 3 verse 8 to 10.
Inasema
Naona wengine wananiangalia hivi, wananiangalia hivi.
Mathayo 3 mstari wa 8.
Mpaka wa 10.
Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Shoka limekwisha kuwikwa kwa kila shina. If you have a talent and you don't produce, na Yesu Kristo si mwanadamu anene uongo. Iwapo amenena hatatenda, wala si mtu ajiute. Iwapo amenena hatafanya. Anasema shoka tayari limewekwa kwenye mti, kwa shina la mti. Mti wowote ambao hauzai. Sisi Bwana Yesu ametufananisha na miti, ama ametufananisha na matawi. Anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli, na kila tawi ambalo liko ndani yake na likianza kuzaa atazidi kulisafisha. Inamaanisha if God called you to be a giver, you will never lack even a single day. He will be ever giving you so that you may give. Hakuna siku kama Mungu amekuita kwa kutoa, kwa kusimama na kazi yake, hakuna siku Mungu atasababisha ukose. Nimeshuhudia na wengine. Nimesoma huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel Ntangirimana. Alikuwa anasema alikuwa ametenga mauzo yake, he was having a business kama preacher. Alikuwa anatenga faida yote ya every Friday anaipeleka kwa mayatima. Mauzo yote ya Friday anayapeleka. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, hizo ni zake. Friday hizo zote atauza, anapeleka kwa mayatima. Unajua alikuwa anashuhudiaje? Anasema hiyo siku ya Friday alikuwa anauza kama yale mauzo ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Mpaka anafika mahali anasema hizi zote nipeleke. Sasa wewe niambie, Monday umeuza, umepata 200. Tuesday umeuza, umepata 300, hiyo ni 500. Umeuza Wednesday, umepata 500, hiyo ni 1000. Umeuza Thursday, umepata 200, hiyo ni 1200. Ukiuza Friday unapata 2400. Alafu unasema zote nizipeleke kwa mayatima hizi. That's how God works. Why? He's testing you for your loyalty. Anakujaribu aone. That's why the Lord God allows the devil to test us. God does not test us, but he allows our faith to be tested. Anasema lakini nilikuwa napeleka, na jinsi nilivyokuwa nikipeleka kwa uaminifu ndivyo jinsi nilivyozidi kupata. Lakini wewe na mimi je, even now we are struggling even with the tithe. Hata leo bado tunang'ang'ana na fungu la kumi. Even today kumpa shilingi 10 Mungu kwa hiyo 100 bado tuna struggle. Hiyo 10 unasema hii inaweza kupata mitungi mitatu ya maji. Kwamba ni tithe hauelewi. Ikiwa kwa 100 huwezi kutoa 10 bob, kwa milioni 1 utaandika cheki ya 100,000. Can God trust you with money? Can God trust you with revelation? Can God trust you with what you want? You are praying for this and this and this, for doors to be open. Wakati milango itafunguka, utaingia ama utakuwa kikwazo kwa wengine, utasimama kwa mlango. Saba mwembe, saba mwembe, saba mwembe, saba mwembe. Halafu wakijaa wewe unashuka unasema nipe 10 bob ama 20 bob. Ndiposa mwimbaji mwingine akasemaje? Usiwe, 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 usiwe. Anaimba huyo jirani ama haimbi? Muulize, kwani ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuzae matunda.
Anachotamani sana Mungu it's about souls, winning souls. Nafsi za watu zigeuke. Anasema kama hatuzai basi shoka limewekwa tayari kwa miti. Huduma yako ni nini? Usiseme umekuja tu kanisani bure. God must have given you something to use it in the house of God. Yesu hawezi kukuokoa na akuache bure. Kwa yoyote anayemuita, ukisikia anasema si nyinyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua ili muende mkazae matunda. Fikiria tangu uokoke mpaka saa hii, kuna matunda yoyote Bwana anaona kwako? Hata kama hakuna mtu ameokoka, ameokoka kupitia kwako, haujahubiria mtu, lakini upande ule mwingine kuna matunda Yesu anaona kwako. Kuna mjane ushawahi kumnyoshea mkono? Ama uko na kesi kotini umesha faili kwa sababu ya mjane umnyang'anye shamba? Je, kuna yatima ushamnyoshea mkono? Ama mumemweka kwa nyumba wako anasoma? Nikawa ninasema tatu mpaka ikifika Jumapili unaishika unafanya kuiangalia hivi, alafu unasema hii nitavaa Jumapili, wacha nivae hii. Alafu hapa kuna dada, wewe kazi yako ni kusema tu kadera kamoja tu kila siku, kauka ni kuvae. Si umletee moja, si mafundi wako wapunguze avae. Lakini unazigeuza tu, unazigeuza kama ni wale kuku ambao wanachomwa kule town, hawana haja ya kupinduliwa, wanaenda tu wenyewe hivi, unazunguka moto hivi. Na ziko kwa hiyo kabati, unazifanya hivyo, lakini huwezi kusaidia. Unamsengenya na ni dada mwenzako, mko pamoja kanisani. Are you productive? Are you yielding anything in the kingdom of God? Are you productive? Simama kwa miguu yako. Tunapoenda mbele za Bwana, jaribu kutafakari. Ni nini Mungu aliachilia kwako? Don't despise what God gave you. Mungu alijua kwamba kile kidogo alichokupa hicho ndio kinaweza kufungua wengine. Usiseme wewe una udhaifu ama wewe ni mnyonge. Hapana. Hivyo hivyo hicho kidogo, katika hali hiyo Yesu anapenda hivyo, maana anasema hujidhihirisha katika udhaifu wa mtu, ndio nguvu za Mungu zinadhihirika. Unaweza kuona pambana mpaka unasema jameni, hii ninaweza kutoa ikafanya kitu kwa nyumba ya Mungu. 10 minutes in the house of more than 20 hours outside. Just 10 minutes in the house of God. Unaweza kurauka hapa ukaja ukaona tu yani vitu ambavyo, listen to me, there is another testimony somebody attested. Akasema kwamba ilikuwa yeye anasema, this is the testimony. Alikuwa kila asubuhi anaingia kanisani anasema, Bwana, nimeona tu nije nikutembelee asubuhi ya leo, asante kwa kuniamsha nikiwa mzima. Bwana Yesu ni asante, nimeona tu nikutembelee na nashukuru kwa kuniamsha. Naenda kazini. Every morning Anaingia kanisani anasema, Bwana nimeona tu nije nikutembelee. Ajui kuomba. Nimeona tu nije nikutembelee Bwana, nije nikutembelee. Nashukuru kwa kuniamsha salama. Anaenda kazini. Akaendelea hivyo, akaendelea hivyo, akaendelea hivyo, akaendelea hivyo, akaendelea hivyo, akaendelea hivyo, time in time out. Siku moja akashikwa na ugonjwa. Akalazwa hospitali. Akakaa hapo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akamaliza wiki. Akapata mtu amekuja, anasema nimekuja kukutembelea. Niko na kama wiki sioni ukija ukinitembelea. Akamuuliza na sikujui. Akamwambia yule ambaye kila asubuhi ulikuwa unasema unakuja kumtembelea, nimekukosa kwa hiyo wiki moja, nikapata habari kwamba uko hapa na mimi nimekuja kukutembelea. Sasa inuka unitembelea. Wewe unafikiria alikuwa ni nani? Yesu Kristo. Alimtembelea naye akamtembelea hospitalini. Unaweza kuona ukiingia kwa nyumba ya Bwana, you are wasting time. Sikiza nikwambie, niko na ushuhuda wa mtu mwingine. Alipoingia kwa hiyo kanisa mahali fulani, hiyo kanisa ilikuwa iko chini sana. Wanaume walikuwa hawafiki hata watano. Mchungaji alikuwa hana nyumba ya kuishi. Akajitolea, akamjengea nyumba mchungaji, akarumu kamoja, akaweka mlango, akatengeneza, akamaliza. It's a testimony. Huyo mtu mpaka hivi ninavyoongea yuko, hata watu wake wako hapa. Listen to me. Kukaja time akawa hajisikii vizuri, bili ikaja juu. Wadada wawili wakatumwa na Mungu. Usiku wakiwa wanaomba, wanaambiwa nendeni mahali fulani, nendeni hospitali fulani, kuna mtumishi wangu. Wakaenda. Wakifika pale wakauliza jina fulani fulani fulani, wakapelekwa. Walipopelekwa akasema hapana, si huyu. Si huyu Mungu aliyetuonyesha. Wakapelekwa kwa ng'ombe. Vile wanasonga tu na yeye akainua kichwa. Sasa akaitwa na yule nurse fulani, wageni wako hawa. Alipoinua macho akasema, wale wadada wawili wakasema, ehe, ni yeye kabisa. Haya, akiwaangalia hawajui, hata hajawahi kuwaona. Akasema tumetumwa na Mungu, amesema uinuke uende ukamtumikie. Anakosa huduma yako kwa nyumba yake. Akitoka hivi akaanza kupanga panga bili, ishalipwa. Ajui lilipwaje. Alitoka mpaka hivi ninavyoongea na wewe hajawahi jua hiyo bili ililipwa na nani. Serving God is not a waste of time. With the talent you have, you have to produce. If the Lord God does not see any yields, haoni matunda kwako, haoni matunda. Amekuita, amekuchagua ili ukaweze kuzaa matunda. Tunapoenda mbele za Bwana kwa dakika hizi chache, inua mikono yako, ukifunga macho yako. Unikumbuke Bwana
Unikumbuke,
Yesu,
unikumbuke Bwana, unikumbuke,
huduma yangu ikumbuke Bwana
unikumbuke, unikumbuke Bwana, unikumbuke,
Yesu, ninaomba unikumbuke Bwana
unikumbuke, unikumbuke Bwana, unikumbuke,
Yesu. Baba uniongoze Bwana,
uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze,
Baba Bwana.
Usiniwache, usiniwache Bwana, usiniwache.
Yesu, Yesu, Yesu. Naomba usichoke nami Bwana.
Usichoke nami, usichoke nami Bwana, usichoke nami.
Usichoke Yesu, Yesu. Ninaomba usichoke nami Bwana.
Usichoke nami, usichoke nami Bwana, usichoke nami.
Yesu, Yesu, Yesu. Baba usichoke nami Bwana.
Usichoke nami, usichoke nami Bwana, usichoke nami.
Yesu, Yesu. Baba unene nami Bwana.
Unene nami, unene nami Bwana, unene nami.
Yesu, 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 Yesu. Baba unene nami Bwana.
Unene nami, unene nami Bwana, unene nami.
Yesu, Yesu, Yesu Baba. Ninaomba usinyamaze Bwana.
Usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze.
Yesu, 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 Yesu. Baba usinyamaze Bwana.
Usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze.
Ninaomba niguse tena Bwana.
Niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena.
Baba Yesu, Yesu, Yesu. Baba niguse tena Bwana.
Niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena.
Baba Yesu, Yesu. Enda tu mbele za Bwana, anza kunena. Mwambie Bwana, nilikuwa ninakukosea. Ni mimi niko hapa, kama vile alivyonena Isaia. Akasema niko hapa Bwana, nitume. Tamuka mtu wa Mungu, usinyamaze. Mwambie Bwana, niko hapa, nitume. Hata kabla sijazaliwa ulinitakasa, ukanigusa kwa hii huduma. Huoni kitu? Petro akasema, Bwana, huoni kitu huduma yangu ikizama? Huoni kitu nikizama? Huoni kitu nikiangamia? Hata wewe mwambie Bwana, huoni kitu huduma yangu ikizama? Huoni kitu kipawa changu kikizama? Huoni kitu Bwana? Huoni kitu? Anangojea tu sauti yako, unene naye huyu Bwana. Huenda ulimwengu umekubeba, lakini ukijitoa mbele za Bwana na ukimulilia Bwana, kama vile Petro akanyosha mkono akamshika. Oh my God! Hata wewe Bwana atanyosha mkono, atakushika, atakuongoza kwa hiyo huduma yako. Somebody pray, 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 pray. Bwana anataka kuisikia sauti yako. Mbingu iko wazi, ni kwa ajili yako. Hicho kipawa na hiyo karama ambayo Bwana ameweka ndani yako, anataka uzae matunda, anataka umzalie matunda. Bwana anataka uzae matunda. Usidharau kipawa kidogo. Ukisema mimi ni kipawa changu ni kidogo, hicho kipawa, Yesu akawaambia mitume, msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana amependezwa ili akaweze kuwafunulia ufalme wake. Hicho kipawa usiseme ni kidogo, hicho kipawa usiseme ni kidogo, kina nguvu, kina mavuno kwa ufalme wa mbingu. Tamuka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea tu kuliita jina la Bwana, Endelea kuliita jina la Bwana. Mwambie Bwana ninaomba neema. Mwambie Bwana ninaomba kibali. Mwambie Bwana ninaomba neema na kibali cha kutumika na wewe Bwana Yesu, cha kutumika na wewe my Redeemer. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Haijalishi hata kama unafungiwa na wengine, haijalishi hata kama shetani anakufungia, haijalishi hata kama jamii inakufungia. Oh my God, kipawa chako hicho ndicho Bwana anataka atumie, hicho ndicho Bwana anataka atumie. Wewe ni chombo chake, wewe ni rungu lake la vita, wewe ni shoka lake la vita. Anasema Bwana wa majeshi, anasema kwa wewe atavunja vunja. Wewe ni shoka lake la vita, kwa wewe atabomoa. Wewe ni rungu lake la vita, kwa wewe atavunja vunja. Elewa, ujitambue kwamba wewe ni mteule wa Bwana, ni shoka la Bwana, ni rungu la Bwana. Kuna kitu Bwana ameweka ndani yako, kuna kitu Bwana ameweka ndani yako, kuna kitu Bwana ameweka ndani yako. Hazina ndani ya chombo cha udongo. Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki na baraka za rohoni. Pendwa, usidharau hiyo baraka, baraka ya rohoni aliyoachilia, nguvu za Mungu zilizoachiliwa ndani yako. Oh my God, my God, my God, my God. Somebody pray in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kipawa chako kilipuke. Kipawa chako kilipuke. Kipawa chako kilipuke. Kipawa chako kilipuke. Karama ya Mungu ndani yako vimejaa. Anasema mbweha wana mapango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza hata kichwa chake. Huduma yako imemezwa na biashara yako, imemezwa na ndoa yako, imemezwa na kazi yako. Huduma yako hata huwezi kuzaa matunda. You are ever busy. You don't have time with God. Leo hivyo vizuizi vyote ving'oke, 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 vikuachilie, vikuachilie. Vizuizi ving'oke, vizuizi ving'oke. Huduma ya Bwana ilipuke katika. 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 Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Shetani na kazi zako ninakukana leo, sikutaki tena, toka ndani yangu. Bwana Yesu, karibu ndani yangu. Ile huduma uliyoweka ikalipuke, maana neno lako linasema na alaaniwe anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Bwana Yesu, nilikuwa ninafanya kazi yako kwa ulegevu, lakini leo nimejua Bwana, ondoa laana juu yangu. Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari, niko tayari kuzaa matunda, niko tayari kuzaa matunda, niko tayari kuzaa matunda. Bwana Yesu, ahadi yako ninaidai ya nguvu zako. Umesema utamwomba Baba atatuma msaidizi. Tumana sasa msaidizi anisaidie kwa huduma hii uliyoweka ndani yangu. Bwana Yesu, nisaidie, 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 nisaidie. Kuna nguvu zinashuka, mtu anatembelewa, macho ya kiroho ya mtu yanafunguliwa leo, yanafunguliwa leo, yanafunguliwa leo. Nguvu za Mungu ndio hizo. Ninaona wingu linalowaka moto, wingu linalowaka moto limefunika nyumba nzima. Ndani ya wingu ametokezea njiwa.
Karama yako leo inalipuka. Leo inalipuka, leo inalipuka, leo inalipuka, leo inalipuka. Kipawa cha maombi kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kanisa. Nguvu za Mungu ndio hizo, nguvu za Mungu ndio hizo. Kuna mtu anatembelewa. Oh my God, fire ndio hiyo. Unatembelewa, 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 unatembelewa. Ukombozi, karama zinaachiliwa, nguvu za Mungu zinaachiliwa, nguvu za Mungu zinaachiliwa, nguvu za Mungu zinaachiliwa. Moto wa pepo umeshuka. Oh my God, oh my God, oh my God. Roho wa Mungu anagawanya karama. Roho ni yeye yule mmoja. Huyu anapewa karama hii, huyu anapewa karama hii, huyu anapewa karama hii. Kuna nguvu zinaachiliwa, kuna nguvu zinaachiliwa, kuna nguvu zinaachiliwa, kuna nguvu zinaachiliwa. Njiwa ndiye huyo, kwa mdomo wake kuna jani la green, green ambayo sijawahi kuiona. Hilo jani ni nguvu zinaachiliwa. Oh my God! Na mkono unaopeana funguo bado uko hapo. Chukua ndio hiyo, chukua ndio hiyo, chukua ndio hiyo, chukua ndio hiyo, chukua ndio hiyo. Kipawa na karama, nguvu za Mungu zinashuka mahali hapa. Oh my God! Sio habari ya mapepo, watu wanajazwa na nguvu za Mungu kwa ajili ya kuzaa matunda, kwa ajili ya kuzaa matunda, kwa ajili ya kuzaa matunda. Ninaona mtu mmoja, mlango umefunguka wa fedha, utashika fedha, sio ugeuze maisha kuishi, bali kwa ajili usaidie wengine, usaidie familia yenu, usaidie familia yenu, usaidie familia yenu, ukumbuke wajane, ukumbuke mayatima. Yoyo, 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 mlango wa fedha kwa mtu mahali hapa. Oh my God, oh my God, oh my God. Milango, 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 milango ya fedha, milango ya fedha. Oh my God, kipawa na karama, nguvu za Mungu ndio hizo. Utashika fedha, watu watakushangaa. Ndio hiyo karama ya Mungu, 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 karama za Mungu zinaachiliwa, karama za Mungu zinaachiliwa, karama ya Mungu zinaachiliwa. Upako, nguvu za Mungu, upako, upako, anointing, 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 mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa. Ujazo, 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 ujazo. Yesu, mimina Roho wako bila kipimo, mimina Roho wako bila kipimo, mimina Roho wako bila kipimo. Unajazwa, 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 mlipuko, unajazwa, mlipuko, milipuko, beria zinang'olewa, unapita katikati ya maadui, unapita. Oh my God, my God, my God, my God, my God, my God.
Holy Spirit, guide me.
Oh my God.
Vitadumu ndani yako, vitadumu ndani yako milele.
Tawala.
Spirit, guide me.
Milango yako ifunguke. Ishafunguka. Fedha zinaingia kwa mikono yako, utashangaa. Don't change the way of life. Change the way of giving.
To the
El Shaddai, God our supplier, God of more than enough, God our supplier, God of more than enough.
the widow
And I release power, and I release gifts, milango ya kazi, utapenya katikati ya maadui. In the name of Jesus.
Holy guide me, oh, to the light of glory is carrying me, oh.
Oh, hallelujah.
Yes, Lord. Inua tu mikono yako juu. Wewe ambaye uko pale nyuma. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Kuna mtu kwa mahali hapa, promotion imekataliwa, kuna mahali imekanyagiwa. Tamka neno, tumwambie Bwana, nikipata hiyo promotion with a salary, Bwana nitakuja kwa nyumba yako, kama vile Hana alivyosema, ukinipa mtoto nitaleta mjakazi huyo kwa nyumba yako. Bwana akampa Samueli. Imekamatwa, imezuiliwa, ilisainiwa kitambo. Hata ukipewa hiyo barua utaiona iko backdated. Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wazi, moyo wangu wazi, moyo wazi, moyo wangu wazi, niko hapa niguse Bwana, moyo wangu wazi, niko hapa niguse Bwana, moyo wangu wazi. Hiyo promotion, wewe tamka haya maneno ninayokuambia. Sema, Bwana, nikipata tu hiyo promotion. Tamka kwa sauti, hiyo promotion ni yako, imefichwa, kuna mtu ameikanyagia. Oh my God, kuna mtu ameikanyagia. HR wako ashairelease kitambo, hata anajua kwamba labda umekula mshahara, lakini anayekusimamia amezuia hiyo promotion. Supervisor wako, human resource manager alisaini kitambo, kitambo sana, hata anashangaa kwa nini haujaipata. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Favor of the Lord is being released. Favor of the Lord is being released. You are now receiving favor. You are now receiving favor. You are now receiving favor. Favor of the Lord. The favor of Elijah. The favor of Joseph. The favor of Daniel is being released. The favor of Esther. The favor of Deborah is being released. Kuna neema inaachiliwa, kibali tofauti, kibali kinaachiliwa, kibali kinaachiliwa. Supervisor wako kesho ukiingia kazini atakuchukia, lakini atabidi aachilie, maana anajua habari zishafika kwa HR, habari zishafika kwa HR. Supervisor wako ataachilia hiyo promotion, ataiachilia. You are going to another level. You are going to another level for the glory of God, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. You are going to another level. You are going to another level. You are going to another level. You are going to another level for the glory of God.
Upon you. Inashuka milango mipya inafunguka. Promotion, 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 promotion. Waliozuiliwa Bwana anawang'oa. Alimwambia Yoshua, hakuna mtu atasimama mbele yako, nawe hakuna mtu atasimama mbele yako. Ndio hiyo, in the name of Jesus. Ndio hiyo, in the mighty name of Jesus. Katika Hallelujah Jesus.
Oh Jesus,
Asante Bwana Yesu kwa wema wako.
oh Jesus, Father Lord, thank you.
Asante Bwana Yesu.